Assalamu alaikum, karibu kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo nitaelekeza jinsi ya kukata hafu ya juu ya rinda tatu ambazo ziko upande mmoja tu na upande wa pili kuna mshono. Vipimo vya kukata hafu hii, kwanza utachukua nusu ya mzunguko wako wa tumbo, utajumlisha na idadi ya rinda, utajumlisha na inchi za kushonea pamoja na rinda ya kati. Mzunguko wangu mimi nusu yake ni inchi 8, jumlisha inchi 2, inchi 6 kwa ajili ya rinda na inchi 2 kwa ajili ya rinda ya kati, utajumlisha na inchi 1, hii ni ya kushonea. Sawa? Kwa hiyo ukichukua inchi 8 ukijumlisha inchi 6 jumlisha inchi 2 jumlisha inchi 1 utapata inchi 17. Twende tukaone jinsi ya kukata. Kwa utaanza kwa kuacha nusu inchi kwa ajili ya kushonea, na baada hapo utapima inchi 3, inchi 3, inchi 3 hadi rinda tatu zitimie. Baada ya kumaliza kunyoosha mistari, utakunja rinda zako ambazo hizi ni za inchi 1 na sio nusu inchi, na ndo maana tukazidisha tukapima inchi tatu tatu, yani moja mara tatu ni tatu. Kwa hiyo utakunja rinda zako kama ambavyo naelekeza mimi jinsi ya kukunja. Hiyo ni rinda ya pili, na utakunja rinda ya mwisho ambayo ni ya tatu. Hafu hii ina rinda upande mmoja tu, upande mwingine hauna rinda. Kwa hiyo upande mmoja ndo umewekwa huo hizo rinda tatu na upande mwingine ndo kuna hicho kipande cha mshono. Sawa? Kwa hiyo na sisi tumekunja rinda zetu upande mmoja, na katikati vile vile tuliacha inchi 2. Kwa hiyo zile inchi 2 utakunja ushonee, na baada hapo ndo utakunja hizo rinda zako tatu. Kwa hiyo jinsi ya kufanya hivyo, endelea kuangalia nafanya kitu gani. Baada ya kumaliza kukunja rinda ya kati, utakunja katikati hafu yako kama hivyo, na baada hapo utakata hafu yako kwa mujibu wa vipimo vyako. Kwa hiyo mimi nitatoa kopi kwa sababu nimekata kipande cha nyuma, kwa hiyo nitatoa kopi kwa kufata kipande cha nyuma. Kipande cha nyuma kina zipu, nilichofanya nimekunja zile sehemu za zipu, kwa hiyo na hapo natoa kopi kwa kipande cha nyuma. Kwa wewe utapima kwa mujibu wa vipimo vyako. Kwa hiyo kipande changu mimi baada ya kutoa kopi kiko kama hivyo. Kinachofata nitalinganisha mistari na kukata kipande changu. Kwa hiyo jinsi ya kukata, niangalie ninavyokata. Baada ya kukunja rinda zetu, kipande chetu cha kwa upande wa mbele kitaonekana kama hivyo. Kwa kinachofuata sasa, tunataka tutoe hiyo shape ya mshono ambao uko upande wa pili, sawa. Kwa hiyo jinsi ya kutoa hiyo shape ya huo mkono Wa kulia utaweka kipande chako kama hivyo ambavyo unaniona mimi naweka, na baada hapo utatoa kopi kwa kulinganisha na hafu ya kipande chako cha mbele. Kwa hiyo utatoa kopi kama hivyo. Baada hapo utashape kipande chako. Tafadhali endelea kuangalia jinsi gani hicho kipande unakishape. Baada ya kushape hafu yetu itaonekana kama inavyoonekana kwenye gauni ambayo iko kwenye screen. Kama una swali lolote, tafadhali niandikie chini ya comment.